Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mbona uchawi sasa mwanangu? Sasa kwani kuna mtu asiyojua kama Waislamu warefu au? Au paka nikwambie mimi mwanangu ndo elewa Waislamu warefu?
Astaghfirullah.
Acha pigo zako bwana. Sikiliza sasa mwanangu. Yaani bora hata nilivyokuona kwa sababu mwanangu Lasi anakutafuta kinoma noma yani. Yaani anakutafuta kindaki ndaki.
Astaghfirullah.
Na anachokisema yeye ni kitu hiki, kitu kimoja, anataka mzigo wake. Kwa mwanangu wewe fanya unachokifanya, fanya manjegeka yako yote mwanangu, peleka mzigo wa watu.
Ngoja kwanza kaka. Wewe siku zile mwanangu muda ninafungua mzigo ulikuwepo wewe. Mwenzani kulikuwa na kitu gani? Hakuna kitu chochote. Na mbona mimi mwenyewe namtafuta Lasi? Nimwambie mimi simuoni. Kulikuwa na nini mzigo siku zile?
Yaani mwanangu wewe ndo fana sisi mapunguani yani. Yaani unatuchukulia sisi ile usera tumeanza jana. Si unajua? Wewe kama umeufungua huo mzigo huko umechukua mali afu si unatuletea midawa, yaani unatuchukulia sisi mateja au sio? Wasikiliza mwanangu, sikiliza omboi. Usituletee habari za Ashura kiuno. Si unajua? Sisi tunataka mali mwanangu. Chukua mzigo wa watu peleka kwa Lasi. Lasi unamjua vizuri mwanangu. Lasi ana razi ya mtaa mzima huyu, yani kuanzia mabibi, vijana, wazee, yani watu wote wamempa yeye razi, akili zake mbovu.
Astaghfirullah.
Sijui unaelewa? Oa mwanangu wewe rudisha mzigo wako. Rudisha mzigo wa watu mwanangu.
Tulia kwanza shehe. Wewe si ndio meseji? Na sio unakutana naye kila siku. Ukimuona kokote mwambie bwana Kimbwi huo mzigo hana. Na Kimbwi sasa hivi upande wako kashatoka. Alipo kabisa, hata kabisa mambo yako ajabu ajabu. Kimbwi sasa hivi swala tano mswali sunna. Sawa baba. Tumeelewana shehe? Sipo kabisa upande huo mimi eh.
Ah? Kwa hiyo mwanangu unajikuta yeye suni. Sasa baridi, sikiliza, tuanze hapo hapo kwenye shehe mwanangu.
Eh, mimi sipo upande huo.
Mimi sio shehe, kwanza koma kuniita shehe. Oa mimi naitwa Kivule mwanangu, naitwa Kivule wa Kivule, friji zima kompresa mbovu.
Astaghfirullah kijana. Sasa.
Yaani mtoto mdogo ukiangalia sasa hivi unaanza kuzeeka mwanangu. Alafu chengine mwanangu, wewe sio kwa hivyo babu. Wewe unaswali swali kuswali utaswali wewe ba mdogo, eh? Yaani mwanangu unaswali unafanya mazoezi ya viungo.
Hivi mimi huyu malaya ananichukuliaje yani? Anahisi anaweza kunichanganya mimi na ndugu yangu? Anajifanya na akili nyingi. Ameanza hadi kuniagizia watu mimi. Ila ngoja. Kwa sababu anajifanya ananitaka. Nitajaribu kumtumia ili niweze kumaliza baadhi ya changamoto zilizoko hapa.
Yaani unaenda msikitini pale unamaliza maji ya watu, unamwaga mwaga, unamwaga mwaga, wakati wewe mwenyewe ushafanya matukio ya laana kibao hapo ulipo yani. Ushafanya laana kibao sasa hivi unalaaniwa hadi na miti ukipita njiani hapo.
Astaghfirullah.
Oa mwanangu, huko unapotea mwanangu. Yaani wewe mtoto mdogo ushaanza kuwa mchawi mwanangu. Yaani wewe
Sawa kaka. Swala sasa ndio mwongozo wetu. Hata wewe kaka nguna kushangaa mpaka umri huo mwanangu, hata msikiti hujui kaka kweli. Mrudie tu Mungu wako kaka.
nisikilize nikuchane. Wewe una maisha yako ambayo wewe umeyachagua na mimi na maisha yangu ambayo mimi nimeyachagua. Alafu sio kurudi kwa Mungu mzee baba. Kwa Mungu kila mtu atarudi tu kwa sababu watu watakufa anarudi huko afu wenyewe mbona oya wauni wote peponi, si unaelewa zile? Yaani sisi ndo wauni afu ndo tunaenda peponi, afu uni mpaka uzeeni, hamna kutubu, imeisha.
Ndio Mwenyezi Mungu kasema pale, ila lazina amanu wa amilu salihati watawasau bil haki watawasau bil sabr, ila ambao walioamini na wakatenda amali njema wakahusiana kushikamana na haki wakahusiana kusubiri. Mimi siwezi nikamuibia mtu sasa hivi, nahusiana kushikamana na haki.
Samani, nilikuwa naomba Kama ikiwa wewe unaweza wa kunionyesha matukio yangu yote ya nyuma ambayo nimeyafanya, basi nilikuwa naomba unionyeshe mtu ambaye amehusika na kifo changu. Tafadhali nakuomba.
Nifuate.
Mke wangu Sauda, vipi? Eh? Kumfuata kwenda kutaka msaada wa kunisaidia wewe kwenye hospitali.
Umefanikiwa?
Kwa majibu aliyojibu yule mtoto, Bi Sauda, ninakwambia hivi sasa hivi. Mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Namwachia Mwenyezi Mungu mke wangu kwa majibu aliyojibu mimi mwanao yule. Kuanzia sasa hivi si mwanangu tena.
Naomba msamehe. Naomba msamehe. Nakuomba mume wangu msamehe, msamehe bure mume wangu. Msamehe.
Nimsamehe kwa sababu yeye ni mtoto, hajui tendalo, na mimi pia mtu mzima sijui tendalo, analojua mwenyewe Allah. Namwachia mwenyewe Mungu.
Hivyo mwanamke, ni kwa nini hasa unapenda kuniandaa? Hicho kitu ambacho unaking'ang'ania kwangu mimi ni kitu gani? Uliomtuma kaja akanielezea kila kitu. Yaani umefikia stage mpaka ya kutuma watu. Kwa kuhisi mimi nitabadilisha maamuzi yangu au ni nini hasa unachokihitaji kutoka kwangu mimi?
Jamani, hasa kila siku kwa eneo naongea neno lile lile. Mara ngapi nimekwambia kuwa nakupenda? Yaani ninachoongea huwa namaanisha sanii. Ah, nataka mpaka nisimame barabarani kule labda nianze kutangaza ndio utanielewa. Jaribu kuwa mwelewa basi.
Namwachia mwenyewe Mungu.
Naomba msamehe.
Yaani kama ndio Mwenyezi Mungu yeye ndio katugea mtoto yule wa kwanza. Labda inaweza katika fikira zetu sisi atakuja kutusaidia wazazi wake, lakini ndio amekuwa shwaini, Firauni, mwana wazimu, mshenzi, mwana haramu yule. Alafu hana msaada na mimi wala msaada na mama yake. Si mwanangu tena, na siwezi kumsamehe katika hilo. Amini hivyo.
Mume wangu, naomba msamehe. Msamehe tu mume wangu, msamehe.
Majibu alionijibu huko, kama ungekuwa umesikia hata wewe, usingemsamehe kamwe. Sasa sisi tunafanya nini hapa? Kwa sababu sijui ninafanya nini. Yaani mtoto nimekwenda kule nikasema mwanangu yupo kule, lakini hana maana yoyote.
Unajua mimi kwa sasa hivi akili yangu haipo sawa kabisa kutokana na hizi habari za msiba zinazoendelea. Na ndio maana hata akili yangu inashindwa kusensi chochote. Hapa msibani kuna gharama zinahitajika. Alafu mimi nikiangalia sina chochote. Nimeongea na ustazi ameniambia kwamba kuna gharama zinahitajika. Kwa kama iwapo kama hizo gharama zingetatuliwa kidogo, ningeona jinsi gani naweza kukusaidia.
Kwani kwenye msiba nini na nini labda kinahitajika? Maana na kama kila siku ndio story nikiongea naye habari zangu ananiambia habari za msiba, si kuna vitu 1 2 3. Yaani labda nini kinahitajika sasa?
Yaani usiniambie unataka kujitolea tena.
Ndio maanangu, kwa sababu yaani huo msiba ndio umekuwa ni sababu. Kwa hiyo nataka kwanza niondoe sababu, afu labda nione sababu nyingine.
Oh, kaka Kivule. Inakuwaje?
Kama kano.
Hizi hapa hizi.
Au si?
Fresh.
Vipi mbona kama hivyo mwanangu binyansi sisi?
Taarifa ya mama niliipata kuwa hali yake sio nzuri. Kwa hiyo ndo maana nimekuja ghafla ghafla hivi kwa sababu ya kumwangalia angalia. Maana unajua tukiwa tunapokea tu taarifa kwenye simu inakuwa sio vizuri, bora tufike. Kwa hiyo ndo maana nimekuja ghafla. Nadhani wewe ndo mtu ambaye hatukuwasiliana, lakini mama niliongea naye ndo maana nimekuja.
Au si?
Ndio.
Kwa hiyo mazingira yako yapo vipi sasa?
Nimeongea na mama, afu pia pale nyumbani sijui tena mama ashapangisha pangisha, kwa hiyo nimeona kwa muda ambao anaugua ugua au nije kwanza nipoe kwako hapa kama siku mbili tatu hizi ambazo bado anaumwa umwa, zeni akiwa na afadhali mimi nijichenge.
Yaani kama nimekuelewa labda, yani wewe unataka yani hapo ufanye kama umboi au sio?
Kwa haraka haraka hapo hesabu inayohitajika, pesa inayohitajika. Unajua hapo kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika. Kwa sababu ustazi tu nimepiga piga naye baadhi ya hesabu, ananiambia kama ingepatikana 100,000 kidogo at least ingetosha kugawagawa majukumu ya hapa. Kwa sababu hapa inahitajika chakula, watu wanakuja msibani hawali, ndio maana hata asilimia nyingi unakuta watu wadogo, ushirikiano mdogo, kwa sababu pia hata chakula hakuna. Kwa mimi kama kidogo ningepata hata shilingi 100,000 kidogo, akili yangu ingetulia na ningejua jinsi ya kukufikiria.
100,000 tu?
Ndio.
Okay, hamna shida. Mimi hela nitaenda kukuletea. Nisubiria hapo, naenda kukuletea sasa hivi.
Hasa mimi hapo ambacho sieleweki ni kitu gani? Yaani mimi nahitaji kwa hizi siku mbili tatu ambazo mimi niko hapa, nipoe kwanza kwako hapa. Umeona? Mimi naelewa kabisa wewe upo na shemeji, lakini mimi sitoa bwana kabisa. Nitalala hata pale sebuleni. Kwa sababu pale nyumbani mama kashapangisha. Sijui nafikia wapi. Na kama mnavyojua ni mambo ya ghafla, mambo ya magonjwa. Niko sitegemei kuja leo wala kesho. Kwa nakuomba tu kwa hili ndugu yangu, mimi nikae hapo siku mbili tatu hizo ambazo niangalie hali ya mama, kama ikiwa fresh mimi nichimbe.
Sikiliza mwanangu. Wewe kwani umekuja kumuuguza nani?
Bi mkubwa.
Sasa bi mkubwa anakaa hapa au anakaa kule? Sikiliza mwanangu, tusiharibiane siku unajua, afu mimi mwenyewe sielewi hadi dakika hii hapa, umeelewa? Yaani naona mapicha picha tu kichwani. Wewe umekuja kumuuguza bi mkubwa, nenda kwa bi mkubwa kakae naye muuguze. Na kuhusu mazingira fulani ya kumbonji, mbona baridi tu, bi mkubwa anaangusha kitandani, wewe unaangusha chini. Mbona baridi tu mwanangu? Mbona ulipokuwa mdogo mzee ulikuwa unalala katikati, unawekwa na bi mkubwa mnalala kitandani, bi mkubwa hapa, faza hapa, wewe hapa. Sasa hivi ushindwe nini sasa?
Shogangu vipi, mbona umeniitia huko?
Yaani shoga yangu huwezi amini, nimekutoa pale msibani kukuletea hapa mwenzio na shida. Nilikuwa naomba niazime 100,000, nina dharura natakiwa nikamilishe leo leo jioni.
100,000?
Ndio 100,000, kwa sababu hiyo issue natakiwa nikamilishe leo leo na ninahitaji hiyo pesa.
Pale ndani nina hela za watu za mchezo. Ndugu yangu, hela za watu.
Ndio maana nikakwambia ni mwenyewe kuna sehemu nadai hela. Yaani tukitoka toka msibani, yaani huu msiba ndo unanichelewesha. Nikitoka hapa mwenyewe nitafuta hela yangu nitakurudishia.
Hivi kaka Kivule, ina maana hata uzito wa mama kuugua wewe huoni? Yaani huoni kama mama yetu sasa hivi anaumwa, baadaye tushikamane tukae sehemu moja tuangalie jinsi gani ya kumtunza mama yetu. Wewe ndio kwanza unaita mambo yako yale. Kwani mimi nikikaa hapa siku mbili tatu hizi tukamwangalia mama yetu kuna shida gani? Alafu mama ameniambia kila kitu. Atoka aumwe hata kwenda kumuona hujaenda.
Sikiliza umboy wewe. Wewe una uchungu na bi mkubwa au sio? Ndio maana umetoka huko umekuja hapa uje kumuuguza nani? Bi mkubwa au sio? Kwani wewe mimi si mdogo wangu? Wewe ukikaa na bi mkubwa huko unamuuguza maana yake si unaniwakilisha mimi? Wewe mimi kwa mfano ningekuwa sipo.
Hivi au wewe sio ndugu yangu? Au wale wazazi sio wazazi wako? Hivi hiyo roho kwanza unaitoa wapi? Mama yetu aliyetulea kwa tabu na shida yupo anaumwa. Wewe ndo kwanza unaita mambo yako yale ajabu.
Oa mimi humu ndani na mbwa kibao na afuga. Na mbwa kama wawili wananisumbua kinyama. Kwa hiyo sitaki kuongeza mbwa mwingine watatu. Mwanangu wewe nenda kabwekee huko, mimi sitaki mbwa mwingine hapa, jichenge.
Sawa, naomba unisamee mimi, lakini tambua wale ni wazazi wetu. Kwa sasa hivi wanaumwa. Wewe hutaki kushiriki na jambo lolote. Unaleta uhuni wako. Fresh. Ila jua haya ni maisha. Kuna leo na kesho. Wewe unanikataa mimi leo kisa sijui chuki chuki zako na wazazi wetu. Fresh. Ila mimi nakwambia utaona ni maisha tu haya. Fresh.
Au sio?
Fresh.
Au sio? Kwa hiyo mwanangu, yani wewe umetoka huko kote mwanangu, unakuja hapa unakuja kuhubiri neno, au sio? Poa wewe mboye. Chukulie poa wewe. Kwa mwanaume mzima anakuja hapa anaongea ongea ngonjera mwanangu. Oa hiki sio kibanda cha ngonjera. Humu tunakaa 45 hatuchekeshi. Sio mijino hii hapa.
Umesikia Lasi? Yaani kama nilivyokuambia. Unajua vitu kama hivi nilivyokutumia message kwamba tukutane, sio lazima ndio hiyo. Mipango hii huwa haitumii simu wala kutumii message. Hii mipango ni ya kuongea live. Unaona? Issue nzima. Na issue nzima kuhusu mambo yetu yale. Ehe, hapa bwana kuna mtu anatakiwa atolewe. Na mtu huyu ameshajua siri. Na sana unafahamu ni siri gani? Hili tukio tulilofanya hili kwa huyu mzee, kuna mtu ambaye analifahamu hili tukio.
Ambayo ndo nani huyo?
Ni huyu Kivule.
Huyu jamaa Kivule rafiki yangu huyo.
Ndio huyo, sio mtu mwingine. Sasa kama anajua, na kawaida waga wanasemaga mtu pekee ambaye anaweza kutunza siri ni marehemu peke yake.
Hapo umenena.
Sasa ili Kivule aweze kutunza siri lazima awe marehemu. Asipokuwa marehemu siri hakuna. Umeelewa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kinachotakiwa mimi sasa hivi na Kivule kidogo azihivi, ila wewe una ukaribu. Nahitaji tushare kama tulivyoshare mambo mengine. Hii kazi mimi nahitaji uifanye wewe.
Vipi masuala ya amani yapo, mtosho upo wa kutosha?
Masuala ya pesa usihofu. Ndugu yangu Lasi. Yule mzee kama ulikuwa hujui leo inabidi nikuweke wazi. Lile tukio lile yule jamaa alikuwa anachukua mke wa mtu yule. Tukaenda kuifanya ile kazi. Bosi alikuwa ni huyo mzee. Yule sio mke wake, yule ni mchepuko wake.
Sawa sawa.
Fungu hilo umeliona ulitoa. Na tukio hili tulilofanya, bosi huyu mzee. Angalia pesa ya kwanza na ya pili. Kila hatua inabadilika. Kwa hiyo tukio hili linaongezeka zaidi ya pale. Kuhusu swala la pesa ndugu yangu usiwe na wasi. Kikubwa hapa tu kufanya tukio.
Kwa hiyo sasa huyu Kivule unataka nimdondoshe dondosheje yani? Nimuue vipi yani?
Hilo swala usiumize kichwa. Kuna dogo atakuletea ujumbe.
Au vipi?
Na mimi ninakuahidi Lasi. Kivule mimi na yeye sasa hivi hatupangi. Yaani azivi kabisa, yani kama nguo ya njano na nyekundu.
Sawa.
Yaani akifa Kivule siku ya msiba wake nitalewa sana.
Au vipi?
Yaani nitalewa kwa furaha. Sio kulewa kwamba kwa huzuni, yani nitalewa kwa furaha. Namchukia sana mwamba yule. Yeye alifanya ndo akachukua utawala.
Hiyo imeisha. Wewe mwaishe huyo dogo, awai mapema tu mzigo. Hiyo mapema hata naondoka huyo, wala haina shida.
Basi hamna taabu.
Au vipi? Hiyo naondoka mapema baba.
Oa mwanangu. Unajua mwanangu na wazee wengine kama wachawi yani huwezi amini. Oa yani faza anatoka mtaani kwake huko mwanangu anakuja hapa analialia shida anaongea ngolo anje kibao mwanangu. Na maana mzee ule kashindwa kufanya kazi akabeba hata tofali au akafanya mazingira yote apate vidusko anakuja hapa mwanangu ile yani anaongea shit eti obi mkubwa wako anaumwa sijui nini na nini anataka hela. Kwa hiyo kashindwa kusingizia kitu chochote mwanangu au kwa mwanangu mimi sielewi nataka hela nikale bange. Mbona fresh tu mimi ningemuelewa. Anakuja hapa mwanangu anaongea shit obi mkubwa wako anaumwa. Oa mzee nimemind unajua. Mzee jau kinyama yani kaniharibia siku kabisa yani huwezi amini yani. Kanirushia bange ile mbaya yani. Ah.
Kwani ugomvi wako na mzee bado hujaisha tu?
Oa yani mimi ule mzee sio haijaisha tu. Yaani ule mzee aishi paka iishe. Si unaelewa zile? Yaani mimi na ule mzee hatuwezi tukakaa sehemu moja hata siku moja. Mimi sio faza yangu kwanza mimi nakuaje na faza kama yule babu, faza mshamba eleweki.
Mbona dingo wangu unafika mbali? Ujue yule ni mzee, ujue inataka aheshimiwe babu.
Kwa hiyo mwanangu kumbe snitch au sio? Yaani mimi ni kwangu kuchukulia familia 45 kumbe ile mchekelea au sio? Yaani unachukulia baridi wewe snitch au sio?
Hamna mwanangu. Sasa sikiliza basi. Sawa, naona tayari una stress sana. Ishi na hii kwanza hapa. Yaani mambo yasiwe mingi mwanangu. Au unaonaje hapo?
Kija unaongea mambo kama hayo hapo babu, sio unakaa unaongea ongea ukamu. Oh, afu kitu chenyewe hiki.
Yenyewe bado Stone Cold Master.
Poa fresh mwanetu. Da.
Unasikia sasa mwanangu? Ngoja nijikatae kwanza kidogo basi.
Au sio? Baridi mwanangu mwenyewe leo. Poa hiki kitu cha wapi hiki mwanangu, isigara mbona kama ile na bangwa kichwa au njaa hizi?
Hizo njaa baba, hizo njaa baba.
Ah, baridi mwanangu. Samani, niko chini ya miguu yako. Nimeona matukio mengi sana baba yangu ambao wamenifanyia. Kwa hiyo nilikuwa naomba yani uniamshe hata lisali moja tu au hata dakika moja tu nipate kulipiza kisasi kwa baba yangu. Tafadhali nakuomba, nipo chini ya miguu yako.
Sidhani kama inawezekana kwa sasa, kwa maana tayari muda ulishaisha. Nafikiri ni muda muafaka kwa ajili ya kuondoka sasa. Inabidi tuondoke.
Lakini hata sekunde moja tu, yani sekunde moja tu mimi inanitosha. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako.
Inapaswa unifuate.